Mazingira yana uhusiano mkubwa sana na afya ya akili. Ili wagonjwa wapate afya imara, tuhakikishe kwamba mazingira ya ndani na mazingira ya nje ambao wagonjwa wanahudumiwa basi yapo sawa sawa. Kwa maana kwamba ndani ambako wagonjwa hawa wapo kunatakiwa kuwe sawa sawa na nje, ili kuhamasisha jamii na kuonesha umma kwamba hizi changamoto za akili ni changamoto ambazo kila mtu ni mgonjwa wa akili mtarajiwa. Kwa hiyo tuna haki sasa sisi kama wanajamii, tuna haki sasa sisi kama wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar University kuhamasisha hii hali ili kuhakikisha kwamba tunaenda kulinda afya zetu za akili na kuweza kuwa na afya imara.
Kuja hapa Kidongo Chekundu Mental Hospital, lengo ni kutoa huduma za mazingira kwa wagonjwa wetu wa magonjwa ya akili. Moja ni kuwasafishia mazingira yao yaliyowazunguka, lakini pia kuwaweka safi mazingira yao binafsi ya kimwili. Shukrani zetu za dhati za dhati sana zimwendee Pondeza Foundation kwa mchango wake mkubwa aliotupatia mpaka kufanikisha function yetu hii.
Tumewachukulia sabuni aina zote mbili, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea. Lakini hivyo hivyo tumechukua taulo za kike kwa ajili ya dada zetu na mama zetu ambao wanasumbuliwa na matatizo ya afya ya akili waliopo hapa hospitali. Tumechukua huduma ya miswaki kwa sababu itajaribu kuwaboreshea wao katika huduma nzima ya usafi wa kinywa.
Kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu, washukuru wanafunzi wa Zanzibar University katika kufanikisha kusaidia kusafisha mazingira katika siku ya mazingira duniani. Mgonjwa yoyote anapopata tatizo, tusimtenge, tujue kwamba ni ulemavu kama magonjwa mengine yalivyo kisukari, presha. Kwa hiyo tujue kwamba ugonjwa upo na sio lazima umpate mtu mmoja tu, ni ulemavu na ni gonjwa la kawaida kabisa ambalo matibabu yake pia yapo, na tusiamini imani nyingine potofu kwamba lazima awe kafanyishiwa au karogwa.